Sina noma na wanaoiba waendelee tu, mwisho watachomwa moto. Sina noma mimi na majambazi waendelee tu, mwisho watakamatwa na serikali.
Na MJR Brain ni track moko. Leo tunakuja kupiga story na Babylon Busy. Utaweza kuenjoy ya Single Face au sio? Ni jina lake la pili. Inakuwaje kaka?
Salama kabisa.
Usalama upo?
Ha, usalama upo.
Babylon
Yeah, Single Face hapa.
Single Face.
Sura ya kipekee. Yeah.
Twende kwenye mziki wako na mpaka sasa, labda unatuandalia kitu gani kwenye channel yako?
Kama maisha hapa kambini, kwa kweli mimi na channel tofauti, sina channel. Na pia kwa channel hii channel tofauti. Sijapata mtu ambaye anakunikusanya kunitia katika channel.
Unapiga kwenye channel yoyote ile.
Yoyote ile tu itakayo.
Labda ukihitaji mtu akihitaji collab unaweza ukafanya naye alafu akaposti kwenye channel yake.
Ndio.
Labda unafikiria namna gani kuweza kupata channel?
Nafikia kwamba ningepata hata wasaidizi wa channel, bali wanaita ma sponsor wa kuweza kunibeba, ningeweza kujimudu kabisa.
Lakini pia hata kama hujakuwa na channel, ila kuna ngoma ambazo zimeenda vizuri, labda ngoma yako pendwa katika zile ngoma ni ngoma yako ipi?
Okay, ngoma yangu pendwa ni ngoma ambayo inaitwa Pepo la Ngono.
Pepo la Ngono. Ni ngoma ambayo binafsi uliweza kuona kwamba kwa muda mwingine ni ilienda vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwa namna ambayo tulioko hapa, labda unatuandalia kingine kibao gani?
Hapa naweza kuwa freestyle nyingi tu.
Lakini pia kuna watu ambao washawahi kukuona, lakini hapa kwetu Mbavu TV inakuwa ni the first mara yako ya kwanza kupanda kwenye channel yetu. Labda mtu hajaweza kuona kwamba unafanya kitu gani na upo katika engo gani, labda angelitamani kujua kwamba kibwagizo cha Babylon Busy, Babylon inakaaje, labda sound yake akipiga inakaaje.
Okay, naweza.
Unaweza tu pamoja kwanza wakusikie.
Okay.
Shika mwenyewe.
Tangu nizaliwe mimi hapa duniani nimeyaona mengi, ndo maana najikweza mimi. Waliofata mali za watu walishia pabaya na wengine walichomwa, ila mimi nipo baba. Sisemi kwamba hapa mimi ni kwa ujanja wangu, ila ni kwa nguvu za Mungu. Endelea kunilinda Mwenyezi. Mimi natupa skendo kwa wanayonichukia, naomba kwa Mungu azidi kuwapa maisha marefu. Mimi yo sina noma na wanaoiba waendelee tu, mwisho watachomwa moto. Sina noma mimi na majambazi waendelee tu, mwisho watakamatwa na serikali. Sina noma na wachawi waendelee tu, malipo yake ni kwa Mungu. Yeah.
Labda pia ungelitupigia verse moja ambayo uliipiga kwenye ile pepo ya mapenzi.
Pepo la ngono.
Pepo la ngoma, no, pepo la ngoma.
Yeah. Ana pepo la ngono huyo, anadanganya watu, majirani twamjua huyo huyo. Kugawa penzi kwake ni kazi, hakuna siyemjua, anaharibu hichi kizazi, kitani anasumbua. Aya mapepo, ana mapepo. Yeah.
Bana, inakuwa ni unyama sana. Tumesikia sound yako inakwenda vikali sana.
Wangu tunajaribu hapa.
Bana, kuna vipaji vingi lakini sema tu ni ile support haijaweza kutokea, si ndio?
Ndio.
Lakini kuna kuja mtu anataka kusupport, unaweza ukamwomba kusupport kitu gani kwenye kazi yako ya muziki?
Ndio, ni kama vile channel unavyojua, na mtu akubebe kwamba pesa ya kuingia studio hii hapa, mavazi kama kaka unaweza kujua wasanii, mtu afaa kubadilika bana.
Mavazi ya.
Akinibeba hivyo poa naweza.
Labda kwenye hii muziki ambayo umeweza kuifanya iliweza kugharimu kiasi cha shilingi ngapi mpaka ufanye hiyo muziki?
Okay, kama kwa hapa kwetu kama vile unavyofahamu, kwa hapa kwetu sisi tunaingia studio na 50,000. Ndio, kitu 50,000, afu kwenye video inakuwa ni maelewano ya nyinyi na nani? Na shuta.
Nashuta wako.
Anza kuwekea bei kubwa za ndogo katika maelewano hayo.
Kwa tuseme kwamba katika hii muziki yote ambayo umeshafanya labda ulitumika kwa hela zako wewe kama wewe.
Amna. Kama muziki wa kwanza imetumika ni kwa hela yangu, ile ilipelekwa na bwana anaitwa MK Tiger. Isho safiri kwenda USA, yule alifanya kazi kubwa sana tu. Kwa Pepo la Ngono ile. Bon, nikapiga muziki wa pili unaitwa Kila Kitu. Kila Kitu nimeshirikisha, nilikuwa na mdogo wangu anaitwa Matendo, sasa hivi ashakuwa chizi. Ashachanganyikiwa kutoka masuala ya dunia, ndio. Ni dogo ambaye nilikuwa namfundisha na akatoka kuwa star, lakini matokeo yake yakuja kuwa mabaya.
Bana, ameshakuwa chizi sasa hivi.
Ndio.
Uweze ukamuona uweze kukubali kama ni yeye.
Huwezi kukubali.
Ndio.
Okay, tungelitamani kujua kwamba katika namna ambayo umeweza kuelezea kwamba uliweza kufanya kolabo na kijana wako ambaye anaitwa Matendo, lakini mpaka sasa hivi yuko chizi. Labda unahisi uchizi wake umesababishwa na kitu gani?
Okay, ndugu mtangazaji, uchizi si kusema kwamba ni ganja.
Yeah. Ndio.
Hapana. Unaweza unakosa kuogopa mali za watu zinasababisha nazo mtu kuwa hivyo. Unajua Mungu alisaidia Musa katika fimbo. Na unasaidiwa katika tabia ulionayo. Ndio changanya yule kijana.
Lakini pia twende kwenye kazi yako ya kimziki. Kipindi ambacho unaanza kufanya hiyo kazi, je, watu walichukulia kwamba unaweza kazi au ni ile ndo wanasemaga kwanza mwanzo pagumu?
Ndio, mimi nafikiri nimeanza kazi tangu Kongo. Nilikuwa bado mwanakwaya mdogo sana kimo kama kijana wangu hapa. Nilikuwa ni mwanakwaya nikiwa nikiimba nyimbo mle na kushiriki kwaya. Nilikuja hapa kambini, nimetoka Rugufu. Nilifika Rugufu nikajiunga kwenye kundi ya Station Radar. Ilikuwa pale kundi ya Bolingo. Nilifanya kazi sana pale. Nimeunga kwenye kundi ilikuwa inaitwa nani? Orjike. A ya pili pale. Nilifanya kazi pale. Nilifika hapa nikakusanya vijana wote F3, nikawakusanya ambapo palikuwa bwana Jizamsi, palikuwa bwana Follow BUGATTI, palikuwa bwana Chidi Fire. Tulikuwa wasanii wengi sana mpaka sasa wana trend vizuri tu. Niliwakusanya pale, wengi walikuwa juu kuimba, ila mimi nilifundisha kuimba, wengine wakatoka hapa wanajua kuimba. Nashangaa leo ndugu yangu hata salamu wengine hawanipi.
Bwana, kumbe ulifanya kazi na Follow BUGATTI pamoja na Jizamsi.
Ndio, Follow BUGATTI alikuwa dancer kwenye kundi langu mimi.
Ndio hivyo?
Ndio.
Bwana, kumbe wewe ni mtu ambaye umetoa watu kabisa. Tuseme wewe ni teacher.
Ndio, inawezekana hiyo.
Nikisema kwamba wewe ni teacher wasanii wa hapa nakuwa sijakosea, maana umefunda watu.
Kama kawa mpaka sasa mnajitaka mwalimu.
Unajiita mwalimu.
Ndio.
Teacher kabisa.
Hata wenyewe wanafahamu kwamba Babylon Single Face ni mtu ambaye tuanzisha muziki ni shina kabisa.
Lakini kipindi hicho je, uliweka ilikuwa kundi ilikuwa na jina?
Hamna, tulikuwa na jina, tulikuwa tunajiita Wakali Kwanza.
Wakali Kwanza.
Ndio kundi lilikuwepo hiyo. Chidi Fire alikuwa pale, kulikuwa bwana Jizamsi, palikuwa marehemu Kache yule ndugu yangu alifariki Albino yule. Tulikuwa na wasanii wengi sana tu. Na wengine walirelax muziki, wengine waliendelea nao sasa wapo fresh tu.
Kipindi hicho wote kulikuwa baadhi ya madensa na waimbaji hao wote walijiunga namna gani?
Ndio, walikuwa kija wananiomba radio tuinde kundi, basi president tuimbe kwanza dumi dumi dumi, naambia sasa katika hiyo dumi hamwezi mkafahamika. Basi tutunge nyimbo zetu. Kuna wasanii ambao walikimbia. Tulikuwa kina ABK, alikuwepo kwenye kundi lile. Hivi sasa nasikia anapiga gospel, nishamuona yuko na nyimbo za gospel.
ABK ya
Yeye yule ukimuuliza Babylon Single Face lazima nipate vizuri tu.
Labda ni kipi ambacho uliweza kujifunza katika kukaa na watu na ukaweza kuwafundisha kitu, lakini mpaka sasa hakuna hata salamu? Umejifunza kitu gani?
Nimejifunza kwamba binadamu si mwema. Bora walinyama baba.
Bora walinyama kuliko wali nini?
Walimwengu. Noma sana.
Noma sana. Lakini pia kwenye management ya ambayo inaweza ikajitokeza iweze kuzaminia, labda mpaka sasa umeandaa ngoma ngapi ili iweze kuzaminia?
Mimi style yangu mimi huwa naandika ngoma nayo yaandaa, ila na ngoma nyingi sana kichwani ya kuweza tu kutunga na kuweza kuimba kabisa bila hata kuandika.
Yaani una ngoma nyingi kichwani Unayoifanya kuwa ya kwanza ni ile ambayo umeiandaa au unaweza ukaitoa muda wote.
nyingi sana. Ndio.
Lakini pia kwenye music ya All Stars hapa kwetu nimeweza kuona kwamba hushiriki sana, labda ni kwa nini?
Nimeshiriki nyingi kama All Stars hapa kijiji chetu cha E3 nilifanya vizuri tu, ndio. Kuna All Stars ambaye tulitoa hapa ya kijana wetu amejinyonga bwana Zepos Mipochi.
Yes.
Na kwanza kwa Mipochi muziki chanzo ni mimi.
Osmipochi.
Ndio.
Ulimwanza wewe kwenye muziki?
Alikuwa anafika nyumbani tunafanya zoezi, kijana alikuwa hajakamata sauti vizuri. Na kwamba yeye biti nyuma, yeye mbele. Sometimes yeye na kijana Matendo alikuwa akigombana sana.
Oh.
Ila mimi nilikuwa nawatuliza vijana, acheni hivyo muziki yeye ufai hivyo. Uweze ukajisifu leo mwenzako akakupita kekete kesho. Kwa hiyo tupendane kwenye muziki, lakini kijana alikaza sana moyo, hakukata tamaa na akafanikiwa kweli, akaanza kuwa msanii, akajulikana.
Oh.
Ndio.
Kwa tuseme na yeye pia alipitia kwenye mikono yako.
Kama kawaida kabisa.
Kama kawaida, teacher kama teacher. Lakini pia kwenye mziki wako, je, ushawahi kukutana na vijembe au kuwa na bifu na wasanii wengine?
Sana.
Sana.
Mpaka sasa hapo unapoona nimeng'atwa meno kwenye mdomo nina alama hapa, ni kwenye mziki.
Ni kwenye mziki?
Ndio.
Ilikuwa ni hapa kempo ama vipi?
Kempu kabisa.
Kempo hapa hapa.
Ndio.
Ilikuwa ni bifu na nani kaka?
Aha, ina maana kuna kijana ambaye jirani yangu hapa, tusimtaje jina, alikuwa ameshika kwenye mziki wa DRD Maumivu. Kwa sababu ukaona mziki wa DRD Machine unaitwa Maumivu ya Mapenzi. Mle nilifanya tu vizuri, lakini alipoambia DRD, angalia hii mashairi kata bana, ni marefu, jamaa kaimba vizuri atajisifu. Na mimi sina bifu nao, ilibidi mziki ule upunguzwe mashairi yangu, lakini kuimba parefu tu vizuri tu. Na tukaenda kushuti Makere, tukaenda kushuti, rafiki yangu alibidi aanzishe bifu. Nimeamsha saa 7 za usiku, ndugu mtangazaji. Twende nyumbani hatuna kibali. Kumbe jamaa anaambia mwenzake mwamshe saa 7 za usiku niende kumpiga. Ila alishindwa kunipiga, akaamua kuning'ata meno, patoka nyama kubwa sana. Ni kwa ajili ya mziki ndio.
Ya, pole sana.
Ila familia ilikuwa inasema bana ushakuwa mkubwa, acha sasa mziki. Nikamwambia mimi nitaimba mpaka kufa.
Baada ya tukio hilo sasa.
Baada ya tukio nikamwambia mimi nitaimba hadi kufa. Siku ya kufa nitakuwa nimekufa niko naimba.
Bana.
Siwezi kuacha maana mimi si msanii wa kufunzwa, hapana. Ni wa kuzaliwa.
Umezaliwa ni kipaji ambacho unacho. So mtu anaweza akawa anaimba lakini sio kipaji chake, ni kawaida aweze kuacha, lakini ikiwa kama ni kipaji ni lazima ukipambanie.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwenye bifu ya wasanii lazima kwa kila siku tunaona hapa kwetu kambini kuna zuka skendo, sijui anajiua huyu mwingine, sijui kafariki huyu mwingine kakaje. Je, kwako unahisi kwamba skendo inapeleka mziki wa mtu?
Hamna, ni ujinga tu.
Hamna.
Pamoja na ujinga, unapoweka skendo kwa mtu, ule mtu umewekea skendo, je, akija kupita kesho utafanyaje? Ni bora kuishi tu kwa upendo, potezea mambo mengi sana, ishi kwa usalama tu. Na Mungu aliyejua atakuongoza.
Bana. Lakini pia tungelihitaji utupatie neno moja kwa mashabiki zako ambao walikuwa bado hawajakuona umepanda kwenye TV yetu ya Mbavu TV, ungeliwachia neno moja.
Okay. Jamani, mashabiki wangu nawapenda mno, mnafanya Single Face anasonga mbele, naomba sapoti yenu msiniangushe. Mungu atubariki, dunia sio njema. Yeah.
Bana, akiwa kama Baby Alone, Single Face.
Yeah, Single Face.
Bana, hii ni time moja ambayo tulikuwa na Baby Alone Single Face kwenye time yetu hii hapa. Nafikiri ni mara yake ya kwanza kupanda kwenye mic za Mbavu TV, lakini pia kaa hapo hapo attention na uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili kuweze kupata update zetu kila siku. Na Mijara Brand, sina la ziada na kuambia ni bye bye.